Mwambie mwenzako panda juu. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo Ibrahimu akapanda mti wa mkwaju, akalitia jina la Bwana huko. Unamwona tena Sauli, mfalme Sauli na yeye amekaa chini ya mti wa nini? Wa mkwaju. Maanake ni madhabahuni. Ibrahimu alikuwa madhabahuni na pia mfalme Sauli alikuwa madhabahuni. Kwa hiyo kumbe unapanda mti kwa ajili ya kumwomba nani? Bwana. Kamata hiyo vizuri. Amen. Amen. Ndio maana ukisoma tena kile kitabu cha Zaburi, Zaburi 104 na ule mstari wa 16. Zaburi 104 na ule mstari wa 16 imeandikwa, miti ya Bwana nayo imeshiba mielezi ya Lebanoni aliyoifanya. Miti ya Bwana nayo imeshiba mielezi ya Lebanoni aliyoipanda. Kimsingi unaposikia miti, neno miti kwa Biblia, ukisikia neno miti kwa Biblia, neno miti, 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 haina maana wadudu, haina maana ya wadudu. Ukisikia miti kwa Biblia ina maana ya watu. Hey, hey. Ina maana nini? Watu. Unajua Mungu ana desturi ya kuongea kwa mafumbo mafumbo. Ndio maana Roho Mtakatifu nani Biblia, kama huna Roho wa Mungu, huna Roho wa Mungu huwezi kujua Biblia. Utaona kama makaratasi, kama gazeti. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ndio mwalimu, anakupa ufahamu wa kuelewa Biblia. Mungu akupe ufahamu leo kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akupe ufahamu leo kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu wa Roho Mtakatifu, pokea ufahamu wa Roho Mtakatifu, pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Unaona? Kwa hiyo anasema miti ya Bwana nayo imeshiba mielezi ya Lebanoni aliyoipanda. Kwa hiyo miti inawakilisha ni watu, au ina maana ya watu. Ndio maana Yeremia, Mungu alimwambia Yeremia, unaona nini? Akasema naona watu, naona watu, naona watu kama miti. Naona watu kama miti. Maanake miti inaashiria watu. Wakati mwingine, kwa mfano mimi mara nyingi sana huwa Mungu ananionyesha rohoni kwa njia hivi, kwa mfano. Amen. Hey! Inawezekana usiku nikaomba, nikaomba, nikaomba afu nikalala. Au kabla ya kulala nikiwa kwenye maombi naweza nikaona maono. Naweza kaona maono. Yale maono naweza kuona kuni nyingi sana. Kuni nyingi sana. Yaani nimekusanya kuni nyingi sana. Nimekusanya kuni nyingi sana. Nikaona kuni nyingi sana. Najua yes. Jumapili inayokuja hiyo ndani hatutoshi mpaka nje kule. Amen, amen. Kwa hiyo nimegundua kabisa ni wazi kwamba kwa hiyo kwa neno mti au miti au kuni inaashiria watu. Inaashiria watu. Mwambie wewe ni mti. Ndio maana Yesu wakati anasulubiwa, Yesu wanampiga wanampiga huko amebeba msalaba wake anakwenda Kalvari. Wanampiga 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 wanampiga. Yesu amelemewa na msalaba, amelemewa mpaka akafika mahali akaanguka na msalaba wake. Alipoanguka Yesu, alafu wakaona wale mama wa Yerusalemu wanalia kabisa, jamani Yesu wetu, Yesu, Yesu, jamani Yesu, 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 wanalia mama wa Yerusalemu, wanalia kweli kweli. Lakini Yesu akasema, enyi wamama wa Yerusalemu, wamama wa Yerusalemu, ikiwa mti mbichi wanaotenda hivi, je, mti mkavu? Yaani mti mbichi, ikiwa mimi niliye Mungu, mti mbichi maana uko hai. Neno mti mbichi maana niko hai, mimi ni hai. Je, mti mkavu asiyemjua Mungu, asiyemjua Yesu, anaishi kwenye dhambi, anaishi kwenye dhambi, anaitwa mti mkavu. Mti mkavu. Ukiwa na Mungu unaitwa mti mbichi, maana ndani yako una uhai. Amen. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Afya yako, roho yako, nafsi yako, pokea uhai kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akupe uhai kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akupe uhai kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akupe uhai kwa jina la Yesu. Nafsi yako ipokee uhai, roho yako ipokee uhai, maisha yako ipokee uhai, ndoa yako ipokee uhai, watoto ipokee uhai, biashara ipokee uhai. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai, Ninapokuwa naongea hivi, kuna nguvu ya Mungu inaingia ndani yako. Utashangaa automatically ulio mgonjwa, ugonjwa unaondoka. Utashangaa mwenye matatizo ghafla unakuta anaondoka. Utashangaa usiyezaa, unashangaa unazaa. Utashangaa unawewa kataliwa kwa maneno haya rohoni. Yale mashetani yanajua cha kufanya, yanajua cha kufanya. Ninaagiza kwa jina la Yesu, mapepo na mashetani yakuachie kwa jina la Yesu. Ninaagiza kwa jina la Yesu, kuzimu akuachie kwa jina la Yesu. Achie afya yako, achie maisha yako, achie ndoa yako, achie watoto wako, achie biashara zako, akuachie kwa jina la Yesu. Sema niachie. Sema niachie. Ewe joka, ewe joka la kuzimu, na kuagiza achia mimi na watoto wangu na maisha yangu, niachie kabisa katika jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Mungu akutendee na kuzidi katika jina la Yesu. Amen. Tunaendelea. Ukisoma tena kwa mfano kwenye kitabu kile cha Isaya, Isaya 61 ule mstari wa 3b, wa 3b. 61 ule mstari wa 3b imeandikwa, wapate kuitwa miti ya haki. Unaona hapo bado wanasisitiza hapo, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Wapate kuitwa miti ya haki. Sema kila mtu hapa, wapate kuitwa. Sema kila mtu, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Unaona? Kwa hiyo hapo anasema wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Unaona? Kumbe Mungu amekupanda duniani ili wewe umtukuze Bwana, ili wewe umtumikie Bwana, ili wewe umfuate Bwana, ili wewe umpendeze Bwana, ili wewe utembee kwa niaba ya Bwana, uzungumze kwa niaba ya Bwana, ili wewe uonye kwa niaba ya Bwana, ili wewe utende yale mapenzi ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo wewe umepandwa duniani kama mti ulio hai. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Pokea uhai kwa jina la Yesu. Mtikise mwenzako, mwambie wewe umepandwa na Bwana. Mwambie tena wewe umepandwa na Bwana. Mwambie tena wewe umepandwa na Bwana. Mwambie wewe ni mti wa haki, umepandwa na Bwana. Mwambie tenda haki, usitende uovu. Mtikise, mwambie tenda haki, usitende uovu. Amen. Ndio maana akasema kila tawi lisilozaa ulikata na kutupa wapi? Motoni. Na tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Kwa maana yake nini? Wewe ni tawi, wewe ni mti, wewe ni mti kabisa, umepandwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ndio maana Yesu akasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lizalo ulisafisha lizidi kuzaa, na kila tawi ndani yangu lisilozaa ulikata na kuitupa wapi? Motoni. Kwa hiyo Yesu ni mzabibu. Kwa nini mzabibu? Kwa sababu baba yake Mungu amempanda Yesu duniani ni kama mti wa mzabibu. Na sisi sote tunayemwamini Yesu Kristo, sisi ni matawi ndani ya mzabibu ambaye Yesu Kristo. Ndio maana sisi tunapokea nguvu kutoka kwa Yesu. Tunapokea ujasiri kutoka kwa Yesu. Tunapokea baraka kutoka kwa Yesu. Tunapokea upako kutoka kwa Yesu. Tunapokea miujiza kutoka kwa Yesu. Kwa nini? Yesu ni shina la mzabibu na sisi tu matawi, tuko ndani yake. Amen, amen. Amen, amen. Mwambie mwenzako wewe ni tawi ndani ya mzabibu. Mwambie tena wewe ni tawi ndani ya mzabibu. Mwambie zaa matunda. Mwambie tena zaa matunda yapasayo toba. Mwambie zaa matunda. Kuzaa matunda manake kuishi maisha matakatifu, maisha matakatifu, kuwafanya wengi kumjua Yesu. Maana akasema hili ni tawi linalozaa, kwamba Yesu anafurahi kwa sababu Yesu hapendi hata mtu mmoja aende motoni, bali wote wafikie toba. Amen, amen. Kwa hiyo wewe ni tawi ndani ya mzabibu, unazaa matunda, manake unaishi maisha ya haki, maisha matakatifu, maisha yasiyomuuzi Yesu, maisha mazuri, unakuwa salama.
Bwana Yesu asifiwe. Naamuru mabaya ya kuachie kwa jina la Yesu. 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 Mabaya ya kuachie kwa jina la Yesu. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kwa mfano Zaburi ile, Zaburi 91 mstari wa 10. Zaburi 91 mstari wa 10 anasema mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Sema kwa jina la Yesu, nakataa mabaya yaliyopangwa juu yangu. Sema nakataa mabaya, nakataa mabaya, nakataa mabaya kwa jina la Yesu. Mabaya yote nayakataa kwa jina la Yesu. Magonjwa, mateso, ajali, uvimbe, presha, kisukari, magonjwa ya moyo nayakataa kwa jina la Yesu. Imeandikwa, kila silaha itakayofanyika juu yangu haitafanikiwa, na kila ulimi unayeinuka juu yangu na hukumu kuwa mkosa kwa jina la Yesu. Amen. Na laani kila silaha juu yako kwa jina la Yesu. Na zilaani silaha zote juu yako kwa jina la Yesu. Silaha za magonjwa na zilaani kwa jina la Yesu. Silaha za uchawi na zilaani kwa jina la Yesu. Silaha za mauti na zilaani kwa jina la Yesu. Silaha za ajali na zilaani kwa jina la Yesu. Silaha za kila aina na zilaani katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Sasa tujifunze nini maana ya kuyang'oa maashera ya kichawi? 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 Kwa sababu tumemsoma baba yetu wa imani Ibrahimu. Ibrahimu akapanda mkwaju, akapanda mkwaju, akamwomba Bwana. Tukasoma Mfalme Sauli akakaa chini ya mkwaju, akamwomba Bwana, akamwomba Bwana. Unaona kwamba mti ni madhabahu ya kumwomba Bwana. Sasa kimetokea nini? Limetokea jambo gani ambalo Mungu amegaili? Mungu amegaili, amekataa kwamba sasa jamani, mambo yenu kunipandia pandia miti kuniabudu sitaki. Msipande hiyo miti yenu, ng'oeni miti hiyo. Kwa nini sasa? Nini maana ya kung'oa maashera kichawi? Nisikilize. Maana yake ni hii. Kwa sababu, amen, kwa sababu watu wakaacha kumwomba Mungu aliyewaumba na kutumia miti hiyo kuwapandia watu matatizo mbalimbali. Watu wakatumia miti hiyo kuacha kumwabudu Mungu aliye hai au Mungu aliyewaumba, wakaanza kutumia miti hiyo, wanaanza kuwapandia watu matatizo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Ibrahim akapanda mkwaju, akamwomba nani? Bwana. Baada ya miaka mingi kupita, wataalamu, waganga kienyeji na wachawi wakagundua mbinu mpya ya kumloga mtu barabara mpaka kalogeka na akakoma kabisa. Wakatumia kwamba unampandia mtu mti, unampandia mti, alafu ule mti kwa kadiri unavyokuwa ule mti ndivyo matatizo ya mtu yanaongezeka zaidi, matatizo ya mtu yanakolea zaidi. Yaani mti unavyokuwa na shida ya mtu inakomaa zaidi. Mti unavyokuwa na kustawi ndio shida ya mtu inakomaa zaidi. Kama Ibrahimu alipanda mti, kupitia mti unavyokuwa ndivyo mahusiano yao ya Mungu na Ibrahimu yanaongezeka. Na ndivyo anatumia njia hiyo hiyo, anatumia miti hiyo, anampandia mtu magonjwa, anampandia mtu kisukari, anampandia mtu pressure. Kwa mfano, ushakusikia mtu wa pesa pesa? Ushakusikia mtu wa pesa pesa? Unakuta mtu nyumbani kwake kapanda mti wa pesa pesa, alafu anakuwa mkali sana. Wakisema tu pale labda kuchomesha majani nini, anakuwa mkali. Sasa mseze mti wangu.
Anasema ule mti unavutanda zaidi ndivyo anakuambia anapata pesa sana. Nani alishakusikia kitu hiki? Kumbe mnajua. Anasema mtu wa pesa pesa. Sasa ndio hayo yule ule mti anaupanda huko ananuiza. Huko anafanyaje? Ananuiza, anachukua ule mti wa pesa pesa, anaupanda nyumbani kwake, alafu anaunuiza. Huu mti anavyopanda hapa, ewe mti nakupanda leo kwa njia ya uchawi sasa hapa. Akiupanda pale alafu ananuiza kwamba huu mti unavyokuwa ndivyo pesa zijae kwangu. Pesa zije kwangu. Pesa zije kwangu. Kama Ibrahimu akapanda mti akalitia jina nani? Maana akachukua mti akapanda akasema, Baba Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu napanda mti wa mkwaju. Ewe mti, kwa kadiri mti unavyokuwa na kustawi ndivyo mahusiano yangu mimi na Mungu wangu ukolee zaidi. Amen. Ikifika masika, mvua inanyesha, ule mti unastawi. Ndipo unakuta mtu anaongea na Mungu si kawaida, kwa sababu ule mti unakuwa. Unapokuwa ule mti unatengeneza kivuli kizuri. Alafu kasi yule mtu anakaa pale chini ya kivuli, anazungumza na Mungu wake. Hii inaitwa madhabahu ya kuongea na Mungu. Amen. Sasa wale jamaa wakaacha. Wakati wa miti ile sasa ile wakaanza kuimbiliza kichawi. Wanapanda miti ile, wanampandia mtu, wanaweza kupandia afya. Kwamba mtu anavyokomaa ndivyo afya yake azolote. Afya yake izorote. Mtu anavyokuwa na kukomaa ndoa yake igawanyike. Mtu anavyokomaa ndivyo ile shida alionayo ikomae zaidi. Anakupandia mti. Kuna watu wengi sana wamepandiwa miti. Hiyo miti sasa inaitwa Ashera. Inaitwa Ashera. Kwa hiyo Ashera maana ni mti ambao unapandiwa kichawi. Mtu anaopanda mti ule ananuiza kiuchawi kwamba awe mti unavyokuwa ndivyo fulani asiolewe kabisa. Maisha yake yote asiolewe mpaka awe bibi kikongwe. Afariki dunia bila kuolewa. Mtu anavyokomaa maisha yake yote asizae kabisa. Mtu anavyokuwa ndivyo yule mtu akataliwe kabisa. Anapanda mti huku ananuiza kichawi. Ndio maana Bwana akakataa. Akasema msipande miti, sitaki. Ibrahim alipanda mti alikuwa anaongea na Bwana. Baada ya miaka muda fulani kupita, watu wakageuza. Watu miti ile leo kumwomba Bwana, wakageuza miti ile sasa wanapandia watu matatizo. Hebu mkodie mwenzako macho. Mwambie wewe hujapandiwa mti kweli? Mwambie hujapandiwa mti kweli wewe? Inawezekana kuna mti uko mahali. Uende uko porini au uko wapi umepandwa kwa jina lako. Huo mti umepandwa kwa jina lako. Kwamba mti huu nampandia John Tila. John Tila mtu anavyokuwa, John Tila azidi kudumaa kimaendeleo, adumae kabisa kiroho. Mtu anapanda mti wake pale. Amen, amen. Unashangaa na kukuruka, kuruka, nguvu ya kuomba inaondoka. Kukuruka, kio kumtafuta Mungu inaondoka. Kumbe kuna mti mahali. Leo naagiza katika jina la Yesu aliye hai. Kila mti uliopandwa kwa jina lako leo, na kila malaika wakang'oe miti hiyo kwa jina la Yesu. Wakang'oe miti hiyo kwa jina la Yesu. Miti au mti uliopandwa kwa jina lako leo unang'oka leo kwa jina la Yesu. Ndio wakati mwingine unaweza kushangaa, yani asi umekuja upepo wa ajabu, upepo wa ajabu. Yani ule mti rafiki yangu, yani umeng'oa mti, yani mti umeng'oka kweli kweli. Kumbe ni malaika amegeuka kwa upepo, akaona shida yako iondoke, akang'oa mti ile kwa jina la Yesu. Amen. Unajua Mungu ana njia nyingi kuponya watu wake. Mungu ana njia nyingi kuponya watu wake. Cha msingi tu wewe unang'ang'ana kwenye maombi, unang'ang'ana, unang'ang'ana, unaomba, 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 usiku unaomba, mchana unaomba, asubuhi unaomba, jioni unaomba, unaomba, unafunga, unaomba, unafunga. Mungu mbinguni anaangalia kuta huyu mwanangu shida yake haitoki kwa nini? Akuta porini kuna limti la ajabu alikupandia marehemu babu yako miaka ile. Rafiki yako wa karibu miaka ile alikupandia mti pasipo kujua. Unashangaa tu, mbona wachumba hawaji? Unapiga wanja, unapiga madudu yote unajua wewe. Unaweka mpaka zile kopi zile kama mkia wa nyumbu zile unabandika. Unakuta wachumba wanakimbia. Wakija wachumba kuja wachumba ovyo ovyo wasiokuwa na maana. Wachumba maana hawaji.
Kuna nini? Kumbe kuna mti uko porini. Unapokaza kupiga majeshi, unaomba, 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 Mungu mbinguni anatuma malaika yake. Malaika anageuka kuwa kimbunga. Kwa hiyo mti lile unakuta ni upepo uko pale pale, upepo uko pale pale, upepo uko pale pale, mpaka mti unang'oka kwa jina la Yesu. Naamuru miti ing'oke leo, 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 miti ing'oke leo. Hebu sema ng'oka, sema ng'oka, ng'oka kabisa. Yaani kuna watu wana matatizo sio koma, wana shida sio koma, wana magonjwa sio koma, wana tabu sio koma, wana ziki sio koma. Umekukuruka kuomba na kuombewa na shangaa, shida iko tu. We shida, we ni nani? Mbona uniachii? We mateso ni nani? Mbona uniachii? Maumivu ya tumbo mbona uniachii? Shida ya uchumba mbona uniachii? Shida ya ndoa mbona uniachii? Shida ya familia mbona uniachii? Shida ya kazi mbona uniachii? Kumbe kuna mtu anakupandia watu zamani. Leo mtu anang'oka leo kwa jina la Yesu. Nasema kama Masihi wa Bwana aliye hai, leo ule mtu aliokuchimbia aliokupandia leo, leo unang'oka leo kwa jina la Yesu. Leo unang'oka leo kwa jina la Yesu. Hebu sema ng'oka. Ewe Ashera. Sema ng'oka. Ewe Ashera. Mahali popote ulipopandwa kwa jina langu, leo ng'oka. Leo ng'oka. Leo ng'oka. Leo ng'oka. Ewe Ashera. Ewe Ashera. Ewe Ashera. Nakung'oa leo. Nakung'oa leo. Nakung'oa leo. Kwa jina la Yesu. Natuma malaika. Natuma malaika. Natuma malaika aende mpaka kijijini nilikozaliwa, wakopanda mti wangu, haijalishi iwe shambani, iwe porini, iwe nyumbani, iwe kijijini, natuma malaika kang'oe miti yote, kang'oe miti yote, kang'oe Ashera, kang'oe Ashera, kang'oe Ashera, kang'oe Ashera, kang'oe Ashera, kang'oe Ashera kwa jina la Yesu. Natuma upepo wa Bwana, natuma upepo wa Bwana, natuma upepo wa Bwana, natuma upepo wa Bwana, natuma radi, natuma radi ya Bwana, natuma radi ya Bwana, natuma radi ya Bwana, napiga radi, napiga radi, napiga radi. Kila mti uliopandwa kwa jina langu upigwe na radi ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu. Iwe kama ulivyosema kwa jina la Yesu.